Kwa hiyo pia nataka sasa nilikumbushe kanisa na wale wote wenye mapenzi mema, kwa kuwa mnajua tuna ujenzi wa kujenga hekalu la Mungu mahali hapa. Hekalu la Mungu linaloitwa Vuka Yordani, hekalu la Mungu. Kwa hiyo popote ulipo, anza sasa baada ya kazi hizi, anza kupeleka fedha zako benki kwa ajili ya kuchangia. Tarehe ya mwisho tulisema tarehe 28 mwezi wa 4 ndio tutakuja na zile risiti. Na wale wenzetu ambao wanaotufuatilia, iwe ni mikoani hapa nje, ndani ya nchi ama nje ya nchi, popote walipo, wao risiti yao ni hii. Wanapotuma fedha benki na wanaeleza ni kiasi gani kwa kutumia simu ya kanisa, majina yao yote yanaorodheshwa. Majina yote yanafanyaje? Kama ambavyo tutakuja kupanga foleni hapa kuonyesha zile risiti tuliolipia benki kumpa Mungu kwa ajili ya kuanza kujenga, ndivyo ambavyo na majina ya wenzetu wote waliochangia yatasomwa mahali hapa na yatakuwa recorded. Haleluya, kwa ajili ya kazi ambayo tunakwenda kuifanya. Kwa nataka nikuombe kwa moyo mkuu, hasa sisi kama kanisa pia na wale wenye mapenzi mema na kanisa hili, yale maono ambayo Mungu amenipa, maana tunajenga kanisa la kuanzia watu 10,000, na kwa sababu hiyo tufanye kazi bila kuangalia dini hii ni ya nani. Hii kazi inaongozwa na Mungu mwenyewe. Kazi hii itakwenda vizazi kwa vizazi, kwa wale ambao Mungu atahusika kutoa mali zao, fedha zao, muda wao wa kuombea kazi hii. Vizazi vyenu havitakaa viharibike milele milele kabisa. Hata kama vina shida gani, hata kama vimefungwa kiasi gani, havitakaa viharibike. Mungu amenihakikishia, ameniita kutoka kwenye Uislamu, alinitokea kwa moto. Hatua zote ambazo ameziona, angalia, fuatilia ushuhuda wa maisha yangu na jinsi nilivyoitwa tangu tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2000 nilipoanza huduma rasmi. Fuatilia mapito yangu na kile Mungu anavyonisaidia mpaka sasa. Mimi sikuanza wito mikoani useme huyu mtu aliitwa na Mungu hapa. Mungu amenitokea hapa nikiwa Muislamu, ametokea nikiwa kwenye baa, na moto kaingia ndani yangu, na mashahidi wako hapa kanisani baadhi yao ambao waliona jinsi Mungu alivyonishika siku hiyo. Na umati wa watu ulikuwa mwingi hapa hapa Arusha, sio vijijini, ni hapa hapa Arusha. Ushahidi upo. Kwa hiyo na Mungu alipoanza kuniandaa, aliandaa na watumishi mbalimbali kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, walikuwa wanatumwa kwenye hilo kanisa. Hata wao wanashangaa wanatumwa kanisa dogo, lakini wananifuata kuja kueleza mtu ambaye anatafutwa na Mungu ni huyu. Na baada ya hapo, mwanadamu ambaye nilipitishwa kuliko wote ni maombi ya kufunga na kuomba. Nilipelekwa Dar es Salaam sehemu za joto, nikafunga siku 14, ya 15 ndio nikafungua. Nilikaa kwenye wilaya mbalimbali kufunga na kuomba. Nikimuuliza Mungu ananiambia na kuandaa, kuna vitu vingi na kuandaa tofauti na wengine kwa sababu ya wito niliyokuitia kwa ajili ya roho za wanadamu. Kwa hiyo nataka nikwambie, sijengi kanisa hili kwa ajili ya umaarufu ya dini yangu, najenga kanisa hili kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Na kila mtu atakayetoa pesa zake, mali zake, haijalishi milioni 5, milioni 10, milioni 50, milioni 100, bilioni, atakayewekeza kwenye ufalme wa Mungu, hakika nataka nikwambie ni kama kisima kilichotobolewa hakitakaa kikauke maji yake, wewe na vizazi vyako. Na utaona mabilionea watatokea kwenye hili kanisa, kwa wale ambao wataifanya kazi Kwa kumsikiliza Mungu na bila kujali wana mali kiasi gani ama wana upungufu kiasi gani, lakini wakajali kumsikia Mungu akisema ndani yao, na wakachukua hazina yao kuipeleka benki kwa ajili ya kazi hii, na kazi hii itasimamiwa mpaka shilingi ya mwisho. Nataka nikwambie, maisha yako yatakaa, yatauishwa, hautazeeka haraka. Utaona kizazi chako cha kwanza mpaka cha pili, na neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Na mwisho hekalu hilo litakapomalizika, wakati linawekwa wakfu, ndipo utaona ushuhuda wa wanadamu wa damu na nyama, jinsi Mungu anavyofanya. Itakuwa inawacha kwenye masikio yako. Maneno haya nimekupa ushuhuda na nimekuambia waziwazi na yamerekodiwa, ndipo utajua maneno haya yametoka kwa Mungu aliye hai, aliyeniita mtu kutoka chini, aliyebeba maiti ya baba yake kilomita 60. Tuifanye kazi ya Mungu. Kama uko tayari sema amina, Mungu na unisaidie. Kama uko tayari inua mkono wako kama mtu anayeapa, sema amina, nimesikia. Kisha mpe Yesu makofi kabisa.